Hawa wamekamatwa, hawa ndio waliosababisha mimi maisha yangu kuwa magumu. Mimi sina mume, nina watoto wadogo, wote wananitegemea kusoma.
Lazima mtoe hela ya watu ndio mtoke hapa Tabora. Kwa mtakaa hapa, mwende mchange, mwambie ndugu zenu na kamera ziwaone ndugu zenu, wewe Fredi na mwenzio sijui Messi, mlipe hela ya watu ndio muondoke hapa. Unanielewa? Mimi nilifikiri unasema labda sio mimi au sijui. Mama amekuja amewatambua. Hawa ndio walikuja. Mama tumemuita amekuja amewatambua kwamba ni kweli waliokuwa wameniibia, waliokuwa wamenitapeli ni hawa. Na wao wanakiri kwamba kweli walifika na wakamtapeli, wakamfanyia ulaghai huo, hela wakachukua wakaondoka. Wana gari moja wanasema, alafu angalia milioni 40 ndani ya hizo wiki moja mbili, hana hata shilingi. Anakaa baa kuanzia asubuhi mpaka kesho kutwa. Akimaliza anarudi kwenye utapeli. Leo anatuambia hapa, anaambia RPC nipo tayari kulipa milioni 10 10 kila wiki. Manake tumwachie hapa katapeli mwingine aje kulipa hapa. Waambie ndugu zako walete hela hapa, ulipe hela ya watu. Kwa jamani, naombeni muwe makini. Tapeli sio kampuni ya simu. Tapeli ni huyu, ni Fred. Ila ametumia jina la kampuni ya simu na wao wenyewe nyuma hapo pia alikuwa ni mwajiriwa wa kampuni ya Yas kwa ajili ya uwakala ule wa kusajili line. Na wanamtambua. Kwa bwana wewe dalali alipopata hizo milioni 40 inavyoonekana amenunua gari moja na aliyemdalalia yule pale naye tumemkamata. Wakawa wanasafiri kutoka Dodoma sijui kwenda Katavi, sijui ndio ni utapeli mjomba wake. Wote tumewakamata. Wanajua hii ni syndicate tu, hakuna asichokijua. Na yule mama anajua kila kitu.
Nakaa Kaliua, mfanyabiashara, nauza vitambaa. Walikuja hao vijana wawili kwenye ofisi yangu, wakasema wanasajili namba ya lipa namba, wanatoka kampuni ya Yas. Basi mimi nikakubali, wakaanza kunisajilia. Walivyoingia katika prosesi za benki, wakasema hii simu yako umeunganisha na simu benki? Nikamwambia ndiyo. Akasema sasa ili benki ikubali kupata wewe lipa namba, unatakiwa iruhusu benki. Basi mimi nikawa nimebonyeza namba zangu za siri bila wao wenyewe kujua. Lakini baadaye wakaja wakaondoka na laini yangu ya simu ambayo ndio iliyokuwa imeunganishwa na simu benki. Wakaniambia sasa dada, sisi tunatoka, baada ya dakika 20 tunarudi, tutakuletea hiyo karatasi yako ya lipa namba, utaanza rasmi matumizi. Basi nimekaa mpaka dakika 20, nikasema mbona hawa kaka mbona hawarudi? Baadaye ndo akaja dada mmoja hivi waga ni mteja wangu, akaniambia dada, nimekupigia simu yako yani upatikani. Nikamwambia mbona simu ninayo hii hapa. Ndo baadaye kushtuka sasa mimi ndo kumpigia yeye ili nijue kwa nini sipatikani, ndo kuangalia namba nyingine wameniwekea, wakaondoka na laini yangu. Ndo nikakimbia moja kwa moja kwa wakala. Nikafika nikamuelezea wakala, nikamwambia wakala ifunge kwa sababu laini yangu nimeunganisha na simu benki. Basi wakala akawa amesema ameshaifunga, baadaye akaniswapia namba hiyo hiyo ya Voda. Basi nikaendelea, nikaenda zangu nyumbani. Kesho yake saa 11:45 message ikaingia kwenye simu yangu kuwa salio lililokuwemo kwenye simu imehamishwa kwenda lipa namba ya Yas. Ndio hapo niliposhtuka, nikawapigia wale huduma Vodacom, nikaongea nao, nikawaelezea ilivyokuwa. Ndio akasema hii hela imetoka, haijachukua muda mwingi, ngoja tuizuie. Ndio akawa Voda wameizuia, wakanipa masaa 24. Ndio hapo akili kanituma, nikasema hapana, ngoja nikimbie benki. Ndio kwenda benki moja kwa moja, nikamwambia nataka niangalie salio. Wakaniruhusu kuangalia salio. Nilichokikuta kwenye salio ni shilingi 30,000. Ndio hapo nilipokimbia moja kwa moja paka kwa manager, nikamwambia manager, mimi nilikuwa na salio na nimeshaibiwa, alafu mimi na watoto wadogo na ni mjane, sina mume. Ndio akaniambia hivi, wewe umeibiwaje? Ndio nikawaelezea ilivyokuwa kwa walikuja kunisajilia laini. Ambacho mimi nilichokosea ni ile namba ya siri kuiweka mule, na kisha wakaondoka na laini yangu.
Ndo mimi na manager tukaenda pale, akaenda kuangalia zile orodha sasa. Ndo akaniambia, dada, hela zako zimetoka saa 6 usiku. Zote zimetoka zinaenda kampuni ya Yasi, lipa namba Yasi, lipa namba Yasi. Ndo akaniambia niende kituo cha polisi. Ndo nikaenda moja kwa moja paka kituo cha polisi. Fika kituo cha polisi nikaelezea, nikawapa na hiyo statement benki. Kwa kweli polisi wamenishughulikia, polisi wamenisaidia, na pia mkuu wa wilaya kanisaidia, mkuu wa mkoa, wote wamenisaidia kwa kweli, nashukuru sana. Mpaka hawa wamekamatwa hawa. Hawa ndio waliosababisha mimi maisha yangu kuwa magumu. Mimi sina mume, nina watoto wadogo, wote wananitegemea kusoma. Kwa nini mnachonifanyia hivi? Wewe hauna huruma. Kwa mfano wewe uwe na dada yako kafiwa na mume, Alafu aje afanyiwe kitendo kama hiki, wewe utajisikiaje? Wewe nakuuliza, wewe uliosema wewe sio tapeli, nakuuliza. Kumbe wewe ni tapeli, umeniibia, umenirudisha kila kitu nyuma. Mimi sasa hivi nahangaika, sina kitu, vitu vyote umeshabeba, mali yote nilioachiwa umechukua. Naomba kama unanisikia nirudishie haki yangu. Hiyo ni haki yangu, ni kwa ajili ya watoto wangu wadogo wananiangalia mimi.
Sisi tunashukuru vyombo vyetu vimewakamata, na siwezi kuacha askari wale kule yaliyowaambia majamaa, tupo tayari kuwapa milioni 3 sasa hivi, nyinyi mtuachie tu, sisi tutajua namna ya kusema. Wanaambia wale askari wale ambao wametoka Kaliua mpaka kule Babati. Lakini askari milioni 3 itakusaidia nini kukushusha credibility yako? Mmefanya kazi kubwa na kazi nzuri ya kizalendo kabisa, na huo ndio wajibu wetu. Tumepewa kazi hii tuwalinde jamii hii ya watu wa Tabora na watu wengine. Lakini naamini wizi huu sidhani kama wamefanya ni Kaliua tu, kwa sababu tayari wanayo gari wanatembea nayo nyekundu Subaru ipo hapo nje. Baada ya kuiba anasema huyu alinunua. Vipo vimkataba ambavyo inaonekana wameandikiana na yule dalali alikuwa amemletea gari. Sasa na dalali alijuaje? Lazima wanajua kwamba kuna hela itapatikana mahala, wewe njoo na gari, sisi tutalipa. Kwa tumeikamata nayo, tunayo hapo.